Wewe ambao umesha subscribe channel yetu Mbavu TV, mimi hapa Jera Brain behind the camera wanakuambia ni Kodra mtu mpadi sana. Eh bana, kitaa kimenuka kwa leo. Ukiangalia screen ya Mbavu TV, eh bana, mtu mbadi sana. Labda ushawahi kumuona kwenye matukio tofauti tofauti, ni mtu wa matukio kwenye maisha yake au sio? Tuweze kumjua kwenye background yake zaidi sana. Inakuwaje bro?
Ah, fresh kwema.
Unyama.
Ah, unyama unyama yani.
Eh bana, wewe unakuwa mtu wa matukio kama wanavyokujua, kwa nini?
Ah, mimi ndo style yangu ya kuishi kwa sababu nikiwa mpole naonewa sana na watu wengi.
Eh bana, hujajua jina lake, unaitwa nani?
Na mi kwa jina naitwa Sura ya Mjomba.
Sura ya Mjomba. Kwa Kibembe Sura ya Mwicho.
Sura ya Mwicho.
Eh bana, kuna majina ambayo ukisikia tu unajua huyo hapa ni pasta. Ukisikia tu huyo hapa jamaa wa matukio. Ukisikia tu huyo hapa ustazi. Sura ya Mwicho. Kitu gani hicho hapo bro?
Ah, Hili jina walinipa kijiweni pale kipindi bado soko ya diwani ipo.
Jina limetokana na nini?
Jamaa fulani anaitwa Elisha. Huyu Elisha naye alijipangaga sura si roho.
Sura.
Yani unaweza ukawa na sura nzuri lakini roho ikawa mbaya.
Eh bana, tuambie tukio lipi ambalo lishawahi kukutokea kwenye maisha yako alafu utoka usawa?
Ah, mimi shafara tukio nyingi sana tu, nisha kujichomaga kisu peke yangu.
Eh bana, kisu peke yako unajichoma?
Kisu kabisa, nisha kupigaga kwenye mlango nikapiga ngumi nikachanika na bati.
Eh bana, hichi ni kitu kimoja amazing sana. Kama hujawahi kusikia kitu kama hichi hapa, eh bana, wabadi hawa hapa. Wewe mwenyewe ukijichoma na kiwembe unakuwa unalialia, unajingata kitu gani mtoto wa mama Fatuma? Eh bana, mtu anajichoma kisu au sio? Hiyo tukio mpaka ujichome kisu ilikuwa kwaje labda?
Ah, hiyo hapo ilitokeaga nilitumiaga pombe, baada ya mimi kutumia pombe sasa nyumbani wakawa wamenizingua. Mama akanichanganya. Sasa nikachukua kisu nikajipiga kwenye mkono na alama bado ninayo hapa kabisa.
Kikawa kimeingia kabisa.
Kikawa kimeingia, nikaenda polisi kwenda kuchukua PFT. Baada ya kuchukua PFT tena nikafika pale, yule askari ambaye alikuwa CRO tena nikampiga, wakawa wameniweka kwanza ndani.
Ukawa umempiga tena askari. Wewe ni mzee wa matukio kweli kweli. Eh bana, labda umeshaona pale jela au tuseme pale kituo cha polisi ni sehemu ya aina gani kwako?
Ah, mimi kawaida yangu pale ni nyumbani kwa sababu mamangu alibeba mimba yangu jela, akanizalia jela. Kwa hiyo mimi kufika pale naonaga kitu cha kawaida kwa sababu pale ni nyumbani.
Yaani umezaliwa pale. Tumboni ni pale. Au sio?
Yani pale pale ndo kuna baba yangu pale pale.
Eh bana, ulivyokuja kuzalika ni kizazi jeuri, mtu ambaye hasikilizi mambo mengine. Eh bana, kwenye maisha yako unaishi kwenye life style ya namna gani?
Ah, mimi naishi kwenye style ya ubabe ubabe. Ukija kibabe na mimi nakuendea kibabe kibabe.
Mtu akikuzingua
lazima na mimi nimzingue.
Eh bana, labda mtu akikwambia kauli ya aina gani waga inakukasirisha?
Ah, kama vile kumtukana mamangu eti kuma mamako msenge. Ah, hapo lazima nimchenjie.
Eh bana, unampenda Maza sana au sio?
Nampenda sana.
Labda ushawahi kufikiria kumpiga Maza ngumi?
Ah, naito kujaga kutokea.
Au sio? Maoni wako wote umekaa kwa mama, umetulia au sio?
Nimetulia, hata nikifika nimelewa fresh. Ananikaribisha vizuri, ananipa msosi, natumia, naingia ndani nalala.
Unafanya kazi ipi?
Ah, sasa hivi mimi napiga tu kazi zile za kawaida kawaida, nikipata kibarua napiga, lakini nilikuwa boda boda, sasa hivi sina pikipiki ya kuendesha.
Labda alikunyang'anya na bosi au sio?
Ah, mabosi wenyewe wasenge, unakuta bosi anakuja stendi anakuja kukufuatilia.
Umechukizwa na hiyo kitu?
Nimechukizwa. Angalau bosi anakaa nyumbani anasubia tu ripoti yake fresh.
Eh bana, swala mwisho. Labda namna gani ambayo tuseme kwamba kwa staili ya kuishi, labda tukio lipi ambalo uliona ni kubwa kuliko tukiachana hilo la kisu lingine?
Ah, hii tukio ya kisu kwangu ndo ilikuwa ngumu kwa sababu hadi ilitokea kujichukulia zamana peke yangu, lakini maaskari wenyewe walikubali. Unajua ukiwa pale kituoni hata kama umeua, kataa kwanza kesi. Kataa kwanza kesi.
Usikubali kubali kishamba kishamba.
Kishamba kishamba.
Eh bana. Unakuona ruka futi au sio? Labda pale ushawahi kufika mara ngapi?
Ah, yani pale ni nyumbani. Tena hapa hizi siku tena nilikuwepo pale.
Kwa tukio gani?
Ah, kwa tukio nimeshika kwenye doria nikamchania sungusungu jezi.
Yani Labda hujawahi kushikwa kwenye tukio la wizi?
Kwenye wizi hapana.
Huwezi ukashiriki au sio?
Siwezi nikashiriki kwa sababu na nguvu, lazima nijitafutie.
Eh bana, kubaka.
Sijawahi kubaka.
Labda unafikiria siku gani tubake?
Kubaka inaweza ikatokea. Hiyo hapo inaweza ikatokea kubaka. Saa mademu wenyewe wanavovaa vimanguo vyao vya kubana bana hivi. Mimi napitia tu.
Eh bana, nimepata manager. Nikakuita mwanangu kwa msanii, unaweza?
Naweza, hata mimi mwenyewe mwigizaji.
Mwigizaji.
Mimi mwigizaji kabisa.
Eh bana, manager akahitaji thibitisha jambo kama unaweza kuimba. Haya, tupigie live.
Naweza kabisa, naweza.
Piga ngenga moja hapa.
Nipige ngenga moja.
Shukia watu wa Mbavu TV wakuone unyama.
Kwa sasa hivi mimi sipo tayari.
Upo tayari. Labda umeacha mdomo nyumbani. Mdomo huo hapo. Tuimbie babu.
Hamna, kuweza mimi siwezi kwa sasa hivi. Unajua kila kitu sio kukurupuka tu, lakini kuigiza kwenyewe naweza.
Labda unahisi wewe una fani gani?
Mimi kipaji changu mimi nishaga onaga kipaji changu mimi ni sanaa.
Sanaa.
Yeah.
Sanaa upande upi labda?
Uigizaji.
Uigizaji. Una movie ambayo ushawahi kushoot ama?
Manyanyaso sio visa. Hiyo movie ndio ilinitoaga sana. Nikatoa Yesu Tapeli. Ya.
Bwana. Labda tukienda kwenye kazi yako, nimeweza kuona umezungukia maeneo ya kwa Kipua, unafanya kazi ipi?
Hapa kwa Kipua tu waga na kujaga kumuulizia kazi ndogo ndogo.
Anakutoa kidogo.
Ananitoa kidogo hata buku mbili, buku tatu. Narizika na hiyo kuliko kwenda kuiba cha mtu.
Labda nakibia na kuzingatia au sio?
Ya.
Wewe ni mtumiaji zaidi wa pombe ya aina gani?
Mimi ndugu yangu kila kinywaji mimi natumiaga.
Bangi?
Mimi navuta bangi.
Unavuta, unatwanga kabisa. Sokoto au sio?
Napiga.
Ningelitamani siku moja unifundishe, maana hiyo kitu nahisi kama inawekwa mikono minne, sijui mitatu, inawekwaje?
Ni miwili tu, miwili.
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 Unavutaje? Au sio? Ina raha aina gani ukiwa umeshamaliza?
Ai, nakupa stress sana za maisha.
Steam au sio? Eh bana, huyo hapa anaitwa SULA YA MWICHO. Kwa jina nickname nyingine unaitwa nani?
Jina nyingine ya kuzaliwa naitwa Kashindi, jina la uigizaji naitwa David.
David. Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV. Kama ulikuwa wa kwanza kabisa kuingia sasa hivi, hapa ni Mbavu TV. Just now tunakushukuru kwa kuwa unazidi kutuwatch kila siku na kila day unazidi kusupport na kushare link zetu kila day. Eh bana, tunasema asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe, na usisahau kabisa behind the camera ni Kudra aka Yamu, au sio? Mtumbadi wapi mchina mweusi, au sio bana? Eh bana, Jero Brand kwenye vuvuzela ya Mbavu TV. Kwa leo tunaishia hapa, labda tumpatie tu neno moja kwa Mbavu TV, neno moja kwa TV yetu hapa.
TV mimi naisupport sana, naisupport sana na watazamaji wazidi kunisapoti.
Eh bana, TV inaitwa TV gani kama unaisupport?
Hii TV, jina labda.
Yale huyo hapo SULA YA MWICHO au sio? Wana wa kitaa. Kwa leo tunaishia hapo bro.